Matukio Live TV habari.
Kufungwa kwa mifumo ya umeme kwenye madarasa kulingana na BOQ. Kuna baadhi ya shule yani walikuwa wanatekeleza kazi bila kuwa na mikataba. Ni kutokuzingatiwa kwa viwango vya ujenzi, waliosaini mikataba kutokuwepo katika eneo la kazi wakati mradi unatembelewa. Shule hii ya Lukaranga tuliona shilingi milioni 16,453,000 zimefanyiwa ubadhirifu. Uongozi wa shule kuelekezwa kuhakikisha mifumo ya umeme inafungwa, lakini pili, uongozi ulielekezwa kufunga mikataba na mafundi. Unapofanya kazi na mafundi bila mkataba na huyu mtu unamlipa, kwanza ni ukiukwaji wa taratibu za manunuzi.
Kwa hao wasimamizi iendelee kuwasimamia pia. Ikiendelea kuwasimamia, nao wahandisi watambue kwamba hii ni fedha ya Watanzania imewekeza kule. Kwa hiyo wakisimamia, rais watakuwa wamemjengea heshima, kwa sababu hawa watendaji wadogo wakisimamia vizuri, uvujaji wa pesa serikali hususan katika vitengo vya kujenga madarasa haya yatakuwa bora. Mfano, ukijenga darasa inatokea tena miaka kadhaa bila hitilafu yoyote, tunakuwa tumetengeneza taifa ambayo inakuwa zuri, wanafunzi wanakuwa wanakaa vizuri na madarasa yanakuwa imara.
Athari yake si ndio hiyo, baadaye kuja labda majengo kubomoka, upepo unakuja yanaezuka, yanaezuliwa na upepo. Kwa kuwashauri au watendaji au wasimamizi wawe makini, ile hela inayotumwa waisimamie, ifanye kazi ipaswavyo. Majengo yajengwe kufuatana na ile pesa iliyotumwa, yasiwe ya kiwango cha chini huku hela imetumwa ya kiwango cha juu, inakuwa ni tatizo.
Matukio Live TV habari.